Kitengu yeye aliyamaliza maneno, ilikuwa itoshe na dua, lakini huyu bwana kwa mapenzi yake, kwa kunitaka mimi niseme sehemu ambayo waliokuwa wako mashehe zangu hapa, lakini amenichagua mimi mdogo niseme, basi nimridhishe kwa hilo na mimi niseme jambo dogo tu. Jambo ninalokuja kulisema kwenu, tuyashike maneno aliyosema Shekhe wa kata Zingiziwa, Sheikh Ali Kitengu. Sheikh Ali Kitengu aliuzungumzia ulimwengu namna ulivyobadilika sasa, na kila jambo lililokuwa lile la suna lenye vitendo, lile jambo linaondolewa na vitendo vyenyewe vinaondolewa, kisha yanasimamishwa maneno feki, yani yanawekwa mambo ambayo hayapo, lakini yametafutiwa maneno ya bid'a. Ndio maneno yaliyotafutiwa hayo. Ukisikia neno bid'a, basi limekuja kusakama jambo la sunna lile la vitendo lile la kufanya lile. Ndio ulimwengu sasa hivi ulivyo. Sasa hivi hata hii Nisfa Shaabani pia naye washazuka vijana, nakwambia na jambo hilo sio haramu, hilo jambo hilo wala halina dalili, na hadithi yenyewe ni dhaifu iliyotumika hapo. Haya yamezuka miaka hii, yanaendelea. Na kwa nini mswali? Yaani anawakataza watu kusimama mpaka swala za kusimama visimamo vya usiku, anawakataza watu kufunga. Kwa hiyo haya niseme kama alivyosema Sheikh Kitengu, haya mambo yako mengi sana na yataendelea kujitokeza, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana katika vita ya Badri. Katika vita ile Waislamu walishinda vita ile, lakini na makafiri walikufa wengi, lakini na baadhi ya maswahaba pia walikufa katika ile vita ya Badri. Lakini wale makafiri walikuja kwa kujiandaa, walikuja na makondoo, walikuja na mbuzi na walikuja na vitambaa. Lakini vita vilivyoendelea na kupigana, Waislamu wakapata ushindi, makafiri wakafa, wakaacha kondoo wao na wakaacha mbuzi wao na wakaacha vitambaa vyao walivyokuja navyo pale. Sasa maswahaba baada ya vita kwisha, wanamuuliza Mtume kuhusu zile mali zilizopatikana, maana sio zao, zile mali za wale mabwana wale. Sasa wamefariki, kuhusu hizi mali itakuwaje? Wanataka hukumu itoke kwa Mtume kuhusu wale mbuzi na kondoo pamoja na vitambaa. Lakini Mtume kwa sababu yeye hasemi isipokuwa kwa wahai, anasubiri wahai ili awajibu. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume katika surati Al-Anfal, yasalunaka anil anfali, wanakuuliza wewe kuhusu hizi ngawila. Anamwambia sema hiyo mali ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa wagaie basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata jibu akagawa zile mali, wakachinjwa wale wanyama, vita imeisha, watu warudi nyumbani, lakini na mboga wamerudi nazo, na zingine zichomwe watu wale, msafara urudi mahala husika. Wakati anagawa akatokea kijana mmoja, yeye alikuwa ametokea Madina, lakini kichwani alikuwa amenyoa upala, swala la Nabii. Wakati anagawa yule kijana akamwambia Mtume, adili ya Rasulullah, gawa kwa uadilifu we Mtume. Mtume akamwambia wailaki, koma we, illa muadili faman yuadilu badahu, unanifundisha wewe uadilifu, nani atakuwa mwadilifu badala yangu? Innama bu'ithu liutammima makalima al-akhlaqi. Akamjibu yule bwana, mimi ndio nimetumwa kufundisha tabia nzuri. Yeye alijua Saidina Umar atapata nyingi, yani alijua Mtume atafanya kwa upendeleo, atawagea wakwe zake nyingi nyingi. Sasa Saidina Umar yeye alivyomsikia Mtume alivyosema koma, Saidina Umar akanyanyua upanga akasema, dani ya Rasulullah uktulu, Mtume naomba ruksa nikate shingo lake. Mtume anamwambia hapana, huyu hayuko peke yake, Watakuja badala kuondoka kwangu mimi, hawa watu hawa watakuja. Ukisema huyu ukate shingo, tutakuwa tumechokoza vita ya wenyewe kwa wenyewe. Haya ndiyo maneno aliyoambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaambia wale maswahaba wake, na zile nyama pale zikachinjwa, watu wakabeba nyama. Wakati wanabeba nyama zile, zingine zikachomwa. Wakati wanachoma, Mwenyezi Mungu anashusha Suratul Hashr pale, sawa eh? Ndio anawaambia Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lillah. Yani hapo ndio tulipopata hizi dua sisi. Yani watu walikula nyama na dua zikafanya nini? Zikasomwa hapo hapo. Na likaja ujumbe walladhina ja'u min ba'di yaquluna rabbana, sio sisi, sio wale tu. Yani hii itaendelea mpaka wote tunaisha sisi. Kila atakayekuja afanye vile vile kama alivyofanya nani? Alivyofanya mtume. Na atakayekuja baada yako mtume akiondoka, maswahaba waseme, matabina waseme, wanachuoni waseme, vizazi vyote viseme neno hili. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye kibali chochote cha kukataza dua, kwa sababu hii dua imekuja mutalak, moja kwa moja mpaka vizazi vyote vinaisha. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Kiislamu, sisi dua tumeipatia hapo, na hata ukisoma katika surati Muhammad kule unaambiwa fa'lamu annahu la ilaha illa Allah istaghfiru lidhanbika. Anaambiwa mtume, omba msamaha madhambi yako kwa neno la la ilaha illa Allah, na uwaombee msamaha Waislamu wa kiume na uwaombee msamaha Waislamu wa kike kwa neno gani? La ilaha illa Allah. Una kibali gani cha kufuta haya maneno wewe? Yaani una ulimi gani wa kusema kufuta maneno? Kwa hiyo vile vitendo vinaondolewa kwa neno hili la bid'a. Sasa neno bid'a hili limegawanyika katika upande wa sheria na neno bid'a lipo katika upande wa lugha. Sasa unapozungumza neno hili bid'a, inatakiwa uwaambie watu hili nimeligawa katika upande wa lugha, au neno bid'a nimeliweka katika upande wa sheria. Hili neno bid'a lazima ugawe, na kama utasimamisha katika upande wa sheria neno bid'a, basi dunia ushaitia umaskini tena, wala hakuna mtu atakayefanya vitu vizuri kama itasimama katika upande wa sheria. Kila kilichozuka bid'a tunaanza kutoa maiki tunaweka pembeni. Kuna dunia hapo? Tunaanza kutoa magari tunaweka pembeni. Tutasafiri na nini? Tuanze kutafuta mapunda, sijui mafarasi. Si ndio hivyo jamani? Yaani tunaanza kutoa kila kitu kilichozuka sasa, kama si ndio upande wa sheria. Lakini upande wa lugha inaangaliwa, je, kimezuka kina maslahi? Katika upande wa lugha neno bid'a linaangaliwa, lile jambo lililozushwa linaangalia lina maslahi katika dini. Si ndio hivyo? Na Mwenyezi Mungu ndio wa kwanza kufanya neno, wallahu badi'u samawati wal ardh. Mungu yeye ndio kafanya bid'a, lakini bid'a yake kaumba mbingu na ardhi. Unasemaje ardhi haitusaidii? Maana haikuwepo kipindi hicho, si ndio hivyo? Kwa hiyo unapozungumza vitu hivi lazima ukae ufikirie, na lazima uwe na akili timamu. Mfano mimi nikija nikikwambia leo limezuka neno, naambiwa dua ya pamoja hakuna, si ndio maneno yalozuka? Yaani nakuingia akili dua pamoja hakuna. Alafu huyu huyu anaokuhubiria dua pamoja hakuna ndio imamu anakuja kuswalisha swala magharibi hapa. Alafu imamu huyu anasema dua pamoja hakuna, ana huyu huyu anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim, mwishoni anamalizia wala dhali. Waumini anaitikiaje? Amin. Akitoka na hapo anakwambia dua pamoja. Yaani inaonekana anachokisema hakitambui. Na ndio swala la mawahabi wote wanavyovisema havitambui. Na kuna hadithi inayotugia shida kama pale anapokufa Muislamu afanywe mambo mangapi? Manne. Aoshwe, avishwe sanda, aswaliwe. Si ndio hivyo? Si ndio ugomvi uliokuwepo? Haya, nani kakwambia utangaze madeni? Deni lipo kwenye mambo manne pale, lakini unatangaza nini? Haya, deni umelitoa wapi we? Lakini sisi tunasema ili jambo lipo, lakini halipo katika hadithi hii ya mambo manne, ipo katika hadithi nyingine huko. Ina maana wewe ufanye kazi kuitafuta sasa ndio ipate hadithi ya deni ipo. Lakini kama ukuona kwenye mambo manne, basi wewe kila kitu kimekuwa haramu, unang'ang'ania tu mambo manne.
Mambo mani hapo hapo natangaza na madeni, yani unachokisema wewe ukifahamu. Kwa hiyo lengo langu nini kusema hivyo? Watu wanaziondoa sunna za vitendo, wametafuta maneno mepesi ya bidaa ili kuyaondoa mambo ya sunna yenye vitendo. Yaani wanaita sunna za maneno, wanaacha sunna zenye vitendo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa kumsapoti Sheikh wa kata Zingiziwa, niseme kama alivyosema, haya mambo sisi tusiyaache, haya mambo sisi tuendelee nayo, na haya mambo sisi sio kama tumezusha. Haya mambo yana dalili zilizokuwa kubwa. Hata mfano ukirudi katika masuala ya talakini pia na imethibiti katika vitabu. Ukisoma katika kitabu Jambo la Hadithi Imam Suyuti, ukisoma katika juzu ya kwanza katika hadithi ya 2570, Mtume anazungumzia talakini. Anasema idha mata haddu min ihwanikum, atakapokufa mmoja wenu, fanitharitu alaihi turaba, mkishamfunika na michanga, faliyakum rajulu minkum, asimame mmoja miongoni mwenu, inda rasihi, akae katika upande wa kichwa, thumma liyakul, kisha amwite ya fulani bin fulani, fa innahu yasma'u, maiti anasikia, walakin la yujibu, lakini hawezi kukujibuni. Thumma liyakul, mwite tena, fa innahu yastawi jalisa, unapomwita kwa mara tatu maiti nakaa kitako. Liyakulu inasema arshidna yarhamukallah, inakutakia wewe rehema unaosoma dua juu huku. Ikishawewa kwa mara tatu, Mtume anasema sema udhkuru lahada alladhi kharajta alayhi min dari dunya ila dari, unamsomea mikataba yake, lakini anakuja muuni mmoja kwa maneno mepesi sana na kaptula yake, nakwambia ile neno yani mepesi sana, na hata alivyo na hichi kituko, yani ile neno lenyewe yule msemaji wewe muangalie alivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu, Mtume amesema yakhruju nnasa min qibla al-mashariki, watatokea watu upande wa mashariki, yakarauna alqur'ani, wataisoma sana Qur'ani, lakini la yujizihum tarakahum yamlikuna, lakini tafsiri ya Qur'ani watakuwa hawajui. Manadaini kama yamraki, watatolewa watu katika Uislamu kama mshale unavyotoka katika upinde. Minaliyati msimau taharuki, waangalieni katika vichwa vyao watakuwa na upala. Ndio maneno ya Mtume hayo. Mtume akamaliza kwa Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi Yemen. Katika kikao kile Mtume akaiombea dua Sham, Mtume akaiombea dua Yemen. Watu wa Najdi wakasema ya Rasulullah na najadina. Mara tatu Allahumma barik lana fi Sham na Allahumma barik lana fi Yemen. Mwenyezi Mungu ibariki Sham, Mwenyezi Mungu ibariki Yemen. Watu wa Najdi wakasema ya Rasulullah na najadina. Mtume aliwajibu nini? Akawaambia hunaka zalzilun min fitnan wa bihan yatahu karanu shaitani. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa barakatuh. Basi.